Waheshimiwa wabunge, jambo lingine ambalo nafikiri ni la muhimu pia kuzingatia, kipindi cha maswali na majibu ni kipindi ambacho kwa kweli ni kizito kwa mbunge yeyote na ni kizito kwa upande wa serikali vivyo hivyo, kwa sababu mbunge yuko hapa kuwakilisha wananchi na serikali iko hapa kutoa majibu kwa hoja ama maswali ya waheshimiwa wabunge. Sasa wakati mwingine waheshimiwa wabunge, kwa sababu tunawaona mawaziri au naibu mawaziri wanakuwepo kipindi cha maswali hapa, basi tunatumia pia kipindi hicho kwenda kuzungumza nao kuhusu hoja zetu. Sasa kwa sababu ya changamoto ambazo huwa zinajitokeza mara kadhaa, na nasema mara kadhaa kwa sababu wakati mwingine swali la nyongezwa linaulizwa ambalo linahusu wizara ambayo pengine wanapaswa kufanya kazi pamoja na huyo ambaye yuko hapa mbele. Kwa hiyo sio swali ambalo unaweza kusema litakuja kujibiwa kama swali la msingi ama namna hiyo. Kwa hiyo anajikuta waziri ama naibu waziri anatajwa kwamba Mheshimiwa Waziri wa Elimu, ama kwa sababu wa elimu huwa mara nyingi anakaa hapa wamfatifati sana watu. Kwa hiyo yeye kidogo anakuwa na muda wa kusikiliza. Kwa hiyo ni rahisi kumwambia Mheshimiwa Waziri wa Elimu, sikiliza swali lako hilo, hebu jibu. Lakini wengine mnakuwa mnazungumza nao, hata nikimtazama naona kabisa hana utayari wa kujibu swali hilo kwa sababu hajui kilichoulizwa. Kwa nini? Kwa sababu sisi wabunge tunakuwa tumeenda pale na waziri hawezi kusema ondoka na sikiliza maswali yanayoulizwa. Sasa hii imekuwa ikileta changamoto mara kadhaa, na wakati mwingine mnasema hampati majibu yaliyo sahihi ama wakati mwingine yenye uhalisia. Kwa muktadha huo, waheshimiwa wabunge, kwa sababu kipindi cha maswali na majibu sio kirefu sana, ni kipindi kifupi, ili tupunguze pia ile mizunguko, wapeni nafasi mawaziri wasikilize maswali yenu ili waweze kuyajibu. Wapeni nafasi mawaziri. Kipindi cha maswali usiende kuzungumza nao. Wako hapa kwa ajili ya kujibu hoja za wananchi wote pamoja na za kwako, lakini we kwa sababu umeamua kuzungumza bila kusema humu ndani, bila kusimama, umeamua kwenda, basi subiri kipindi cha maswali na majibu kipite. Wanapoanza michango waheshimiwa wabunge, unaweza kwenda kumuona waziri. Nadhani utaratibu huo utaiweka serikali kwenye mazingira mazuri ili mtu asije kuwa anashitukizwa kujibu swali kwa sababu anakuwa hajasikiliza vizuri. Na wakati mwingine mnaenda kuwaongelesha hata waziri anayeenda kujibu maswali. Sasa unajikuta kwamba kidogo inakuwa mtihani, kwa sababu kweli hapa nilimuita Mheshimiwa Mwigulu, lakini baadaye nikagundua kuna mbunge pale alienda kumueleza. Sasa yeye waziri atamwambiaje mbunge kwamba bwana mbunge, mimi nina swali, nipishe nasikiliza kwa spika, je, imeitwa wizara yangu au hapana? Kwa hivyo nafikiri ili kuondoa huo mkanganyiko na kuipa serikali nafasi ya kusikiliza maswali yenu, msiende kwenye viti vya serikali wakati wa kipindi cha maswali na majibu. Na hiyo pia itasaidia humu ndani, kwa sababu pia kunakuwa na wageni na kelele zinakuwa nyingi kwa ajili ya kuzungumza. Nadhani tukienda hivyo tutaondoa hii changamoto ya maswali yetu kutokujibiwa kikamilifu.